Tutakutana tarehe 8, sio leo.
Tarehe 8 Alhamisi hiyo.
Sasa hapa si
Mmekutana tayari leo wale.
wakina nani? Tumekutana nani?
Si mlikuwa mnacheza nao?
Nimesema sisi sio milima, tunaanzia leo.
Tunaanzia leo. Kauli tata hiyo au uone?
Mambo vipi?
Safi kwema.
Swali, tusalimiane kwanza kwa sababu kitambo, long time ago, toka ligi imeisha.
Na kizungu umejua siku hizi eh?
Eh?
Twende.
Naona unapiga Kiingereza.
Umenisomesha wewe?
Okay, sawa. Comment yako mzee Mashuka leo ni tunaona ni usiku unaendelea, usiku wa mwananchi mnaita happy Mwananchi Day.
Ndio.
Ehe, mnazungumzaje comment yako leo?
Kwa kweli leo kwanza, katika kitu ambacho tumekifanya leo tumeweka historia ya kipekee duniani kote, kwa sababu mimi nilikuwa niko huku nje sijajua kama na uwanja mwingine umejaa sehemu huku nje. Kwa hiyo nikamsikia makamu, ujue makamu wa rais adanganyi, na makamu wa rais akiongea ameongea kitu, anasema kwamba wananchi mmejaza uwanja wa Mkapa, mmejaza na Uhuru. Kwa hiyo ina maana ni historia tumeiweka katika historia ya mpira duniani. Kwa hiyo tunasema tunajivunia kwa kitu tulichokifanya, kwamba naona sasa wananchi au wapenzi wa mpira tumeamka, tunajua sasa maana ya mpira ni nini. Inabidi sasa kwamba huu mwendelezo tuliouanza leo tuendelee nao hivi hivi mpaka msimu na kuja kuisha wa NBC na CRDB na mashindano mengine ambayo yapo, ambao kwamba tunakutana nao tarehe 8, kwamba wao nayo tuwe hivi hivi tujaze uwanja na ikiwezekanika tujaze tena wa Uhuru siku ya mtani, wakati tunamtandika mtani tarehe 8.
Nini maana ya sold out manake?
Hiyo ni zaidi ya sold out, kwa sababu ukiangalia kwamba unapojaza viwanja viwili umepitiliza kiwango cha kujaza uwanja, kwa sababu wengine walijaza uwanja kwa ajili ya kutambulisha familia zao kwamba niko na dada ametoka Kenya. Kwa sisi hatuna historia ya kusema kwamba tujaze uwanja tuanze kutambulisha ndugu. Hapana, sisi tunajaza uwanja kwa ajili ya kuwafurahisha wananchi ambao ndo wenye timu yao. Ujue leo siku ni siku ya wananchi ambao wana tiketi, ambao wana kadi za wanachama za Yanga Africa Sports Club, ambao ukiangalia kwamba leo ndo wanasema kwamba injinia aliwaambia hivi kwamba sasa ndo unataka muone faida ya 24,000 kwa mwaka ina faida gani? Ndo hii hapa ambayo tumeiona leo, ambao tumeangalia kikosi chetu. Kikosi chetu hatujaanza kukiangalia leo, tumeanza kukiangalia toka na timu ya kutoka Ujerumani, ambao katika ile timu ya kutoka Ujerumani kuna mfungaji bora tu aliofunga timu ya Ujerumani ambao ni Baleke. Sasa huyo Baleke kaweka kipolo, ambao ukiangalia na watu wengine tena tumekuja kumwangalia mtu mwingine South, tumeshinda timu tatu, timu mbili, moja Ujerumani tukatufunga, lakini akakiri akasema hii timu kama haijachukua yani kikombe cha Afrika huu mwaka huu naitabilia itakuwa timu ambayo itakuwa ni nzuri bora zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba tumetabiriwa na watu wakubwa, alafu wewe unakuwa huko huko Afrika unasema kwamba Yanga bado na hivi. Wewe nani?
Mtani wako anasema mcheza kwao utunzwa.
Nani?
Mtani.
Uzuri wa Yanga Afrika haina kucheza mcheza kwao si utunzwa. Sasa kama mcheza kwao utunzwa, basi hata Kaizer Chiefs wangetuzwa kwa sababu alichezea.
Anasema leo mbeleko.
Ndio nasema hivi, kama mcheza kwao utunzwa, Kaizer Chiefs naye angetunzwa kwao. Ushaelewa? Alafu sisi hatuna timu ya kubadilisha kuweka sabu, yani kwa mashaka mashaka. Ukiangalia timu ya jana, yani wanafanya, kuna wachezaji wamecheza dakika 90 hawajafanyiwa sabu, lakini sisi kipindi cha kwanza imecheza timu nyingine, kipindi cha pili imecheza timu nyingine. Kwa hiyo ndio uangalie ukubwa wa timu na maana halisi ya timu nzuri na timu bora.
Kwa kiwango
Kwa tarehe 8 mtani anakufa.
Hiyo haina kificho na haina mapingamizi na haina kusema kwamba tuanze kupepesa macho. Sanda wameshaandaa. Kwa hiyo ina maana kimebakiwa kuzikwa tu, basi ndio iliyobakia.
imebakia kuzikwa.
Sanda si
Umesema kuzikwa.
ndio wameandaa sanda. Kwa hiyo wanachosubiria ni kuzikwa.
Na sanda wamezivaa wao.
Eh?
Sanda wamezivaa wao.
Si wamezivaa tayari. Ina maana tayari tuna kaburi ilishachimbwa kwa Mkapa.
Kwa madai yao ni kwamba wale wamesajili vijana sana, nyinyi ni wazee kwenu, wanakuja kuwapima umri kwamba kuna chama tayari wamepokea pension ya.
Sasa ndo sasa yani sasa tutaangalia kati ya mzee na kijana walomsajili nani zaidi, kwa sababu unaposema umemsajili kijana, ukiangalia Kapombe bado yupo.
Ule moto wa jana uliotazama, lakini wa jana walioonyesha wenzako.
Moto upi? Mimi nimetazama makando, yani na mechi ya jana, bora ukaangalie Ndoto Cup utapata faraja, lakini sio mechi ya jana. Wewe mechi ya kirafiki ambayo unasema ni siku yako, unafanya sababu kwa kusuasua, unamtoa mchezaji una sita tena unamrudisha, unasema endelea, ngoja nimtoe mwingine. Sisi ndo wananchi, sisi hii ndiyo Yanga. Tunasema hivi, tumelianza jambo na tunalimaliza jambo.
Goli la wananchi kwa upande wako umelionaje?
Ona kwamba ilikuwa ni
Goli
Goli mpira kwa wananchi.
kwanza, unaposema boli ongelea kwanza mpigoli lilofungwa. Mdasili Hajaanza kupiga simu leo. Sasa kwa msimu tena kafungua leo kupiga simu. Kwa hiyo sasa tunaambia hivi kwamba kitu kimoja kwamba boli limetembea, mpira tumeuona na kila kitu kimefanyika ambao kwamba wananchi tulitakiwa kukipata kwa siku ya leo kwa ajili ya kuwa surprise wananchi.
Na simu zitaita sana.
Na bado ndo zimeanza. Yaani hizo simu ndo zimeanza. Sasa kama kuna mtu alikuwa kafungiwa line, line inafunguliwa tarehe 8.
Bwana, kuna kamada kaliibuka mtandaoni mara baada ya uongozi wote wa klabu ya Yanga kutambulishwa, lakini meneja wa habari ya kutambulishwa Ally Kamwe. Watu wakawa na wasiwasi. Nyie wananchi mlipokeaje baada ya kutosikia jina la kiongozi wenu Ally Kamwe?
Utausikia?
Hakutambulishwa leo.
Kwani umesikia kuna afisa habari yote katambulishwa leo?
Afisa habari ni mmoja tu wa klabu ya Yanga, ni mkuu wa idara, mkuu wa idara yupo.
Alitambulishwa. Alitambulishwa.
Manara alitambulishwa baada ya kurejea.
Ametambulishwa na nani?
Alitambulishwa na kina Kitenge.
Sasa Kitenge na yeye yani sikiliza nikwambie.
Yeye baada ya utambulisho mjumla wa viongozi, yeye hakuwepo.
Hii ni sherehe, hii ni sherehe kama sherehe zingine. Kwa hiyo wote waliokuja wale ni waalikwa. Ushaelewa? Sasa shughuli kamili tarehe 8 tutajua msemaji ni nani. Si unanielewa?
Hii haiwachi kwenye sintofahamu wapenzi wa klabu ya Yanga.
Kwanza tukiangalia Yanga ni timu kubwa. Haina masuala ya kusema kwa sababu naona mnajaji kusema kwamba si kuna wahudumu wawili. Si nani ataka nafasi gani? Ndio naona ndo nakuja huko.
Na ndio wapo kweli.
Nataka niwaondoe wasiwasi. Msimu uliopita, miaka miwili iliyopita, kulikuwa kuna msemaji alikuwa anaitwa Hassan Bumbuli na Manara alikuwepo. Walifanya kazi ya kufanya.
Lakini Bumbuli ya kudumu.
Kifanya kwa kipindi kifupi na Bumbuli akaachia ngazi akaondoka.
Sasa ni kwamba sio kwamba kaachia ngazi kaondoka, kwa sababu ule muda wako ujue kwamba hizi ni taasisi.
Na sintofahamu nyingine, siku chache zilizopita Ally Kamwe alijiuzuru, alitangaza, lakini siku moja kidogo tukamuona.
Hizi hapa ni
Hii pia nayo inaleta changamoto na sintofahamu kubwa kwenye jamii.
ujue siku zote watu mnapenda kutafuta habari. Sasa waliona habari mmekosa, mkabidi mpewe habari. So kwa hiyo habari mlopewa ilibidi muende nayo kama ilivyo. Kwa sababu alafu masuala mengine mimi naona kwamba inakuwa ni vigumu kuyajibu. Kwani Ally Kamwe hamjamuona leo?
Wanahoji kwamba Ally Kamwe kahusika kwenye maandalizi kwa kiasi kikubwa sana, kwa nini leo hajaonekana au kupewa hata shughuli yoyote?
Swali na wewe ukumuona uwanjani?
Ameonekana namna fulani, hakuwa fronti kama alivyokuwa kwenye kampeni.
Alione kwenye kwani hii imekuwa siasa kusema unapiga kura kampeni.
Kwenye kampeni za kujaza uwanja. Kampeni mnapigana kula kuhamasisha mtaani.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Masuala mengine muone Ally Kamwe.
Anatakiwa kupewa hata mic leo. Kama
Kagoma kuongea.
Yaani ikatangazwa Hamisa Mobetto lakini Ally Kamwe hatujamuona.
afisa wa idara.
Yaani katika wakorofi wewe mkorofi namba moja. Jamani, sikiliza niwaambie kitu kimoja. Hii ni taasisi na taasisi ina vipengele vyake. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi siwezi kujua ya ndani kwamba yako vipi. Sawa, mshanielewa. Kwa hiyo ina maana ndio maana nasema hivi, mambo mengine haya mfuateni Haji Manara mnamuona, Ally Kamwe mnamuona, Engineer mnamuona, Arafati mnamuona na wajumbe wote wa Yanga mnawajua.
Comment yako wewe sasa, wewe kama mzee wa shuka, unasemaje?
Mimi napenda kuwaona wote wakiwepo katika utendaji wa kazi. Kwa sababu kila mmoja na kazi yake. Huyu mwingine mhamasishaji, mwingine afisa habari.
Watu wanasema kwamba viongozi wanapaswa kutoka mbele kueleza sasa ni nani anakaa nafasi gani na nani anahudumu kwenye nafasi gani, maana kumekuwa kuna sintofahamu sasa hivi.
Hajulikani nani ni mhamasishaji na nani ni msemaji.
Yaani taasisi ya Kambale kila mtu ana ndevu.
Kwani muda umeisha?
Hofu ni kwamba watu wanataka kujua nani yupo juu ya mwenzake, nani kiongozi wa mwenzake, Ally Kamwe au Manara.
Kwani muda umeisha?
Haujakwisha.
Muda wa nini? Muda bado hujaisha.
Muda haujaisha. Kwa hiyo maana basi ndo Manara kaambieje, kasema ni Zembwela yule.
Manara alikuja wakati bado muda mwingine haujaisha na ameondoka muda haujaisha, amerejea muda haujaisha.
Zembwela amesema hivi, tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini.
Nyama zipi hizo?
Ndio tutazikuta chini sasa.
Anakuja na Zailisa leo.
Babu.
Bwana, tutaonana muda ukifika.
Poa.